Asharhu, ufafanuzi kidogo juu hayo. Min dalali almu'attila, miongoni mwa upotevu wa wenye kupinga sifa za Allahu. Yani utakaposema kwamba Allah yuko juu, basi wengine wakasema kwamba hapana kabisa, wakapinga jambo hilo, Allah yuko katika kila sehemu. Min dalali almu'attila, miongoni mwa upotevu wa watu ambao wenye kupinga sifa za Allah. Min jahamiyatin wa mu'tazila, katika Jahamia na Mu'tazila, wa ghairihim, na wasiokuwa hao. Hao ni vichwa tu, nao ni kama viongozi tu, lakini kuna matawi ya makundi hayo. Annahum, makundi hayo kwamba wao ankaru ru'yata Allahi, walipinga kuonekanika kwa Allah Ta'ala aliye mtukufu siku ya Kiyama. Wadhalika sababuhu, na sababu ya kupinga jambo hilo kwamba Mwenyezi Mungu hataonekanika siku ya Kiyama, annahum nafau, kwamba wao walikataa sifatal uluwi, ile sifa ya kuwa juu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawazo yao na fikra zao kwamba Allah yuko katika kila maeneo, kila sehemu. Uthibitisho wa dalili ambayo wanaithibitisha ni kwamba ma yakunu min najwa thalathatin, haupatikani mnong'ono wa watu watatu, illa huwa rabi'uhum, isipokuwa Allah anakuwa ni wanne wao. Wala khamsatin, wala haupatikani mnong'ono wa watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa ni wasita wao. Wala adna min dhalika wala akthara, wala haupatikani mnong'ono chini ya watu watatu au zaidi ya watu watatu, illa huwa ma'ahum, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa yuko pamoja nao, aina makanu, sehemu yoyote watakaokuwa. Haya, hiyo ndo dalili ambayo inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu. Dalili hiyo kwa hakika kila kitu kimechambuliwa, na khairu ma yufassiru alquran huwa alquranul karim, bora ambacho kinatafsiri Qur'ani ni Qur'ani tukufu. Halafu baadaye inakuja hadithi. Mtume ameambiwa in qad anzalna ilaika alkitaba, kwa hakika tumeteremsha kwako wewe kitabu, litubayina linnasi, ili uwabainishie watu, ma nuzila ilaihim, yale ambayo wao wameteremshiwa. Anzala Allahu alkitaba ala Muhammadin, ala ameteremsha kitabu kwa Muhammadi, liyubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ili Muhammad huyo abainishie watu yale ambayo wameteremshiwa. Kwa hivyo Muhammad amebainisha wazi. Umaia wa pale ni kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na viumbe wake kwa ilmu yake alozunguka. Elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imezunguka kila pahala, sio kwamba yeye ndo atakuwa na wewe, hapana kabisa, yuko na wewe kutokana na ilmu yake iliyokuwa kubwa mno, lakini mwenyewe kabisa yuko juu huko. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah juu ya arshi yake, irtafa'ala wartafa'a, amekuwa juu kabisa. Basi wamepinga suala la kuonekanika Allah. Wa sababu dhalika, na sababu ya kupinga kwao, annahum nafau sifata al-uluwi, kwamba wao wamepinga kata kata kabisa sifa ya ujuu Allah subhanahu wa ta'ala. Fanafau ru'yata, wakakataa kabisa kuonekanika Allah, lianna ar-ru'yata lillahi ta'ala, kwa sababu kuonekanika kwa Allah aliyetukuka, takunu ila jihati al-uluwi, lazima inakupelekea kwamba atakuwa katika upande wa juu. Kwa hiyo hilo wao hawalitaki kabisa. Walahum shibhum am shibhum walahum shibhu, nao pia vile vile wanakufananisha. Amla alaihim shaitanu, amewajazia kufananisha huko shaitani rajim. Waqad fanadaha ahlul ilmi, na msimamo huo na mawazo hayo wameyabatilisha kabisa watu ilmu wanachuoni. Faltakhasa Almubtadia. Kwa hiyo watu wa bid'a wakalivaa, wakalivamia, wakachukua msimamo huo. Qawluhu hadithun musarrahun huwa almadhkuru fil baiti, hilo ni lilo ambalo limetajwa katika baiti al-ati, inatajwa katika baiti inayokuja. Rawahu Jarirun, hadithi musarrahu ambayo ameipokea Jarir radhiyallahu anhu, Allah awe radhi naye, an maqali Muhammadin, tena hadithi hiyo inatokana na maneno ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqul, sasa mja mwenye kusikia darsa hii na hata asosikia aseme hivi, aseme mithla ma qala, mithla ma qad qala, mfano wa vile ambavyo kasema Muhammadi, fi dhaka, katika jambo la kuonekanika Allah, tanjah, utaokoka. Almufradatu, neno moja moja. Tanjahu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tadhfaru bisawabi, utapata faida kwa kule kupita kwenye njia iliyokuwa sawa. Watafuzu bithawabi, na pia utafaulu kwa kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na itikadi hiyo kwamba siku ya kiyama Allah ataonekanika na watu maalum, watu waumini. Dhakara dalila, ametaja dalili ala ru'yati, juu ya kuonekanika Allah, wa ashharu al-adillati fi dhalika, na dalili iliyokuwa maarufu juu ya kuonekanika Allah, hadithu Jariri an nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya sahaba Jarir aliyoipokea kwa Mtume. Qala, Mtume kasema, innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi viumbe waumini mutamuona Mola wenu, kama tarawna alqamara lailatal badri, kama mnavyoona mwezi siku 14 15 pale mwezi unakuwa ni mkali mno kabisa, basi nyinyi mtamuona Allah au kuliko vile, kwa sababu Allah yeye ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu nimeweza, anajua jinsi gani afanye mwenyewe. Wa huwa fi sahihaini, na hadithi hiyo iko katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, bisanadi rijalihi aimma, kwa mategemezi ya watu wake hadithi hiyo ambao ni wanawachuoni. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amemiminie rehema nyingi aliko. Kaannaka, anasema kukwambia wewe kama kwamba wewe tasma'u min rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kama tasma'u min rasulihi, unaisikia hadithi hiyo kutoka kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yaquluhu, naye anaizungumza hadithi hiyo, wayuballighu ummatahu, wayuballighuhu ummatahu, na anaifikisha hadithi hiyo kuifikisha kwa ummati wake. Waqala ghairu wahidi, na akasema asiyekuwa mmoja, min as-salafi, katika watu wema waliopita, mimman ankara hadith wamesema asiyekuwa mmoja katika masalafi, katika wema aliyopita, man ankara haditha Jariri, yoyote atakayepinga hadithi ya Jarir akasema kwamba Allah hawezi kuonekanika siku ya Kiyama, fahuwa jahmiyun, huyo anaegemezwa kwenye pote la Jahmi. Qawluhu faqul mithla ma qad qala, qul mithla ma jaa fi alhadithi, maana maneno hayo wanasema sema mfano yale ambayo yamekuja katika hadithi, bi anna almu'minina, ya kwamba waumini yarauna rabbahum amalan, watamuona Mwenyezi Mungu kimatendo kabisa, kwa sababu ameweka hivyo kwamba ujuhun yawmaidhin nadhira, kuna nyuso siku hiyo zitang'ara, Ila rabbiha nadhira, kwa ajili ya kuangalia upande wa Mola wao. Kwa hivyo almu'minuna yarawna rabbahum amalan, watamuona Mola wao kabisa, amalan bidalili, kwa kufanyia kazi dalili ambayo imekuja. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, useme kwamba Allah ataonekanika kwa sababu maneno haya amekwambia mtume wako. Amalan bidalili, unafanyia kazi dalili inayosema wama atakumur rasulu, na yale ambayo atakupeni mtume, fakhudhuhu, yachukueni. Wama nahakum anhu, na yale ambayo atakukatazeni, fantahu, komeni nayo ili mpate kuongoka. Sasa sisi katika tuloambiwa hapa, innakum satarawna rabbakum, uitakidi hivyo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, dalili nyingine ya kufanyia kazi aliyokupa mtume ni hii inayosema ikiwa nyinyi mnampenda kweli Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume wenu, yuhibbukumullahu, basi Mwenyezi Mungu na yeye atakupendeni. Qauluhu, tamko lake aliposema tanjah, utaweza kuokoka, min thimari tasdiqi bilkitabi was sunna, miongoni au katika matunda ya kukiamini kitabu na sunna, wal amali bihima, na kufanyia kazi vitu viwili hivyo. Ukitaka ufaulu duniani na akhira, ufanyie kazi mambo mawili. Kitabullah, lazima kwenda kwako na kuvaa kwako na kula kwako na kuchuma kwako na kulala kwako na kuamka kwako na kutoa kwako na kula kwako lazima kuambatane na Qur'ani al-Karim wa sunnati, na pia vile vile kuvaa kwako na kuchuma kwako na kulala kwako na kuoa kwako lazima kuambatane na mwenendo wa Mtume, ndipo utakapofaulu. Ufanyie kazi vitu viwili hivyo, kwa sababu matunda yake alfauzu walfalahu, ni kufaulu na kuokoka na adhabu za Allah fi dunya. Tena kufaulu huku unaanza hapa duniani. Mwenyezi Mungu anakupitisha kwenye njia ambazo viumbe wanashangaa aliweza kupitaje hapa kabisa. Waman yattaqillaha, mwenyewe amethibitisha yoyote atakayefuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, yoyote atakayekubali kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaj'al lahu makhraja, basi wallahi Mwenyezi Mungu anamtafutia njia za kutoka kama kazidiwa, kama kabanwa na shida, basi Mwenyezi Mungu anampa njia, kiumbe wangu pita hapa, anampa ilham, tafuta kitu fulani na kitu fulani, baadaye Mwenyezi Mungu anamtanulia. Si hilo tu, wayarzuquhu, na wallahi anamruzuku Mwenyezi Mungu mja huyo, min haythu la yahtasib, kwa hali ambayo mwenyewe hadhani, mwenyewe hafikiri. Pengine amekaa kitako msikitini, akitoka nje anapata simu fulani, njoo kule, anaenda kuchukua pengine kipolo cha mchele na kadhalika. Wallahi ladhim, mambo haya kwa hakika yanatokezea katika ulimwengu huu kama utakamatana na kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu na mwenendo wa mtume wake, wallahi alazim, ndani yake alfauzu walfalahu, kuna kufaulu na kuokoka na majanga mbalimbali. Tena kufaulu kwenyewe fi dunya, Mwenyezi Mungu atakuanza hapa hapa duniani, wal akhirah, na akhira vile vile. Man amila salihan, mwenyewe anasema yoyote atakayefanya mema na jema, Haliwezi kuwa jema isipokuwa liwe na vigezo viwili, kitabullahi wa sunnati rasulillah, kitabu cha Mwenyezi Mungu na pia vile vile mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio litahesabika unalolifanya kuwa ni jema. Lilotoweka kwenye mawili hayo, hilo si jema, nalo litakuwa ni ovu kabisa. Sasa mwenyewe anasema man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote mwenye kufanya mema awe mwanamke au mwanamume, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, sisi tamhuisha hapa duniani maisha yaliyokuwa mazuri, wala najziyannahum, na wakifika kwetu akhira tutawalipa biahsani ma kanu ya'malun, kwa vizuri zaidi kuliko hata walivyokuwa wao wanafanya, sisi tutalipa vizuri zaidi. Tayib, basi ndani katika kufanyia kazi kitabu na sunna, bila shaka kuna kufaulu kuanzia duniani na akhira pia. Qala ta'ala, Allah kasema, wattaqullaha, viumbe muogopeni Allah jalla wa ala, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu katika mambo yenu. Riski zisiende kwa tabu. Inna Allaha huwa almuassiru wa huwa almuyassiru, kwa sababu Allah yeye ndo mwenye kuyafanya mambo yawe taiti na ndiye mwenyewe mwenye kuyafanya mambo yawe laini. Inategemea na uchaji wenu ukoje, unategemea na imani zenu kwa Mwenyezi Mungu zikoje. Waqad yunkiru aljahmiyu aidan yaminahu, na pia vile vile huenda kwa hakika wakapinga watu wa madhhabi ya Jahmiyu yaminahu, mkono wake Mwenyezi Mungu wa kulia, wa kilta yadaihi, na mikono yake yote Mwenyezi Mungu, bilfawadili tanfihu, kwa kutoa, basi mikono hiyo ya Mwenyezi Mungu inatoa katika kuwapa riski waja wake. Almufradatu yaminu Allahi ta'ala, yaminuhu manake ni yaminu Allahi ta'ala, ni mikono ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa kilta yadaihi, na mikono yake yote Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yamin ni ya kulia. Usifikirie kwamba itakuwaje awe na mikono yote ya kulia, haiwezekani kabisa. Usifikirie hivyo. La kwako wewe ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu anao mikono na yote ni ya kulia kabisa. Alfawadilu ma yatafaddalu bihi ala ibadihi, ni yale ambayo anafadhilisha kwa hayo kwa waja wake, min alarzaqi, katika riski mbalimbali, huyu kumpita mwingine, mwingine akampa riski nyingi zaidi na mwingine akamnyima. Mikono yake ndio yenye kutoa. An-nafhu al-ata'u al-kathiru, ni kutoa kuliko kuwa kwingi. Alwasi'u, tena kuliko kuwa kupana mno. Yubayinu dalala aljahmiyati, anabainisha mtunzi wa kitabu upotevu wa Jahmiya, fi inkari sifati, katika kupinga sifa za Allah. Wa min dhalika, na miongoni mwa huko kupinga sifa za Allah, inkaruhum sifata alyamini lillahi ta'ala, kupinga kwao sifa za mikono ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa ahlu sunnati, na watu waliokubali maagizo ya Mtume wakafanyia kazi, wakajipamba nayo, wakafuata. Yuthbituna lillahi ta'ala yadaini, wanathibitisha kwa Mwenyezi Mungu mikono miwili, kama athbataha linafsihi, kama alivyothibitisha mikono hiyo kwa nafsi yake yeye mwenyewe Allah jalla wa ala, kama yaliqu bijalalihi, kama kunavyolingana kwa utukufu wake. Qala ta'ala, Allah kasema, bal yadahu mabsutatani, bali mikono yake Mwenyezi Mungu Imekunjuliwa. Yunfiqu kaifa yashau, anatoa kwa namna anavyotaka mwenyewe kutoa. Wengine anawapa zaidi na wengine anawanyima. Walau basatahu, na kama riski hiyo angaliachia ovyo kwa viumbe wake, basi labaghau fil ardi, wangalichupa mipaka mikubwa mno katika ardhi hii. Walau basata Allahu rizqa liibadihi, lau kama Mwenyezi Mungu angaliachia ovyo kila mmoja anapata riski anavyotaka yeye mwenyewe, binadamu kwa hakika labaghau, wangalichupa mipaka katika ulimwengu huu. Angalia tu binadamu anapokuwa na fedha kidogo hivi, la yatgha, anakuwa na jeuri mno. Anrahu saghna, pale ambapo anajihisi kwamba yeye anacho, hababaishi na mtu, hamfati mtu, hamnyenyekei mtu, hamwombi mtu, anakuwa na jeuri mtu. Kwa hivyo yunfiqu kaifa yashau, anatoa Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyotaka mwenyewe. Wa fi sahihi Muslim, na katika hadithi ya Muslim, an Abdullah ibn Amri anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innal muqsitina, Mtume kasema hakika ya watu ambao wenye kufanya uadilifu, inda Allahi, huko mbele ya Mwenyezi Mungu watakapofika kwake, ala manabiri min nuri, watakuwa kwenye mimbari za nuru. An yamini rahman, kulia, kwenye mkono wa kulia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Wa kilta yadaihi yamini, na mikono yote ya Mwenyezi Mungu basi ni ya kulia. Wataawala al-asha'ira, watu wa madhhabi asha'ira walitafsiri tafsiri ambayo sio, walitafsiri al-yada, waliutafsiri mkono bin ni'ma, wao wamekwenda kwamba hapa sio mkono, bali hii ni neema tu katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Asha'ira wamekwenda hivyo. Wa hadha batilun, na tafsiri hii waliokwenda kwamba yadaihi, mikono ya Mwenyezi Mungu, wao wakatafsiri ni neema, na wengine huwa na tafsiri ni kuwa, nguvu. Basi msimamo huu na fikra hii na mawazo haya ni batilun, yamekwenda sivyo, yamekwenda ovyo. Fawasafa alyada bilqabdi, kwa sababu mwenyewe amesifu mkono kwamba anakamata, walbasat, na pia anakunjua, walata, na pia anatoa, walkhalq, na pia anaumba kwa kupitia mikono hiyo hiyo, walkhalqi bilyadaini, na anaumba kupitia mikono miwili. Kullu hadha, haya yote kwa hakika, yadullu ala anna almurada, yanajulisha kwamba makusudio yadun, makusudio hapa kwa hakika ni mkono, hakikia, tena kiuhakika kabisa. Qawluhu tanfahu, qala sallallahu alayhi wasallama inna yamina Allahi mal'a, hakika mikono ya Allah ya kulia imejaa. La yaghiduha nafaqatu saha, haipunguki kabisa kwa kule kutoa riski kuwapa waja wake, al-laili wan-nahar, usiku na mchana, mikono hiyo haipunguki kabisa. Wa qawluhu saha, na tamko aliposema saha maana yake daimun nafaqa kathirul ata, mikono kila wakati inatoa kwa wingi sana kabisa. Viumbe wa Mwenyezi Mungu wamekuwa ni wengi kabisa, kwa hiyo kila wakati anatoa tu. Wengine maisha yao yanategemea usiku, kwa wengine wanategemea mchana, na wengine usiku kwao inakuwa ni qauluhu saha, maana yake ni kwamba daimu an-nafaqa kathirul ata, mikono yake daima ni yenye kutoa, Halafu ni yenye kutoa kwa wingi mikono hiyo. Waqul, tunasoma beti ya mwisho hii kumalizia darasa yetu. Waqul, nasema yanzilu aljabbaru, anateremka yule jabbari, fi kulli lailatin, anateremka katika wingu wa dunia kila usiku unapoingia, bila kaifin, pasina kuingiza namna fulani kwamba yeye anateremka kwa namna kadhaa. Jalla alwahidu almumtahidu, ametukuka aliye pekee tena mwenye kusifiwa sifa zilizokuwa nzuri mno. Almufradatu. Waqul, mtunzi aliposema waqul, maana yake mu'taqidan, hali ya kuitakidi katika moyo wako kwamba Mwenyezi Mungu yanzilu fi kulli lailatin, anateremka katika kila usiku, nuzulan yaliqu bijalalihi, uteremkaji ambao unalingana na yeye mwenyewe, bila ya kaifin, bila ya kaifi na'lamuhu, pasina kuingiza namna fulani ambayo sisi tunaijua, bal ilmuhu inda rabbi, bali jambo hilo la kuteremka kwake yeye Mwenyezi Mungu iko kwake yeye peke yake. Anateremka namna gani anajua yeye mwenyewe. Jalla adhuma qadaruhu, umetukuka ule uwezo wake. Almumtadihu almustahiqu lilmadhi, yeye ndo mwenye kustahiki kusifiwa sifa zilizokuwa nzuri. Likamali sifatihi wa faalihi, kwa sababu ya ukamilifu wa sifa zake na vitendo vyake. Asharhu min aqidati ahli sunnati, miongoni mwa itikadi za ahli sunna, almabniyatu ala aladillati, zilojengewa kwenye dalili maalum. Ithbatu af'ali rabbi jalla wa ala, ni kuthibitisha vitendo vya Allah alitukuka. Kanuzuli walmajii, kama kuteremka na kuja ile siku ya kiyama kwa ajili ya kupambanua, kwa ajili ya kutoa hukumu kwa viumbe. Walistiwai, na pia vile vile kuwa kwake juu Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo ni katika vitendo vyake. Wa annaha kama yaliqu biljabbari, na kama vitendo hivyo vinavyoenda sambamba na utukufu wake subhanahu wa ta'ala aliyotukuka. Insha Allah taala tufikeni hapa, tutakuja kuendelea darsa hii wiki ijayo insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.